Tutazameni na sisi madereva wenu, japo najua siyo rahisi, gari zote ni zenu. Tutazameni na sisi madereva wenu, japo najua siyo rahisi, gari zote ni zenu. Tutazameni na sisi, japo najua siyo rahisi. Kilio kimesikika, madereva sisi tunalia, hatuna pa kusemea, maana magari yote ya wenyewe, hata malipo tunayolipwa hayaendani na kazi yenyewe. Serikali yetu ipo kimya, haitaki hata kuongea. Mambo tunayopitia ni aibu hata kuongea. Wawekezaji wanatazamwa, sisi wazawa tumepewa visogo. Ni wapi tutasemea au tukaripoti kwa kigogo? Tutazameni na sisi madereva wenu, japo najua siyo rahisi, gari zote ni zenu. Tutazameni na sisi madereva wenu, japo najua siyo rahisi, gari zote ni zenu. Tutazameni na sisi, japo najua siyo rahisi.
Huu ni ujumbe wangu kwa serikali yangu ya Tanzania na wamiliki wote wa kampuni za usafirishaji. Maana hata Farao pamoja na ufalme wake, ila Musa alipowatoa wana wa Israeli mikononi mwa Farao, bado aliwafuata ili awarudishe tena utumwani. Je, unajua ni kwa nini? Maana Farao pamoja na utajiri wake aliyokuwa nao bado alitegemea sana rasilimali watu. Lazima awe na watu ili ufalme wake uwe na nguvu. Ndivyo ilivyo kwa serikali yangu ya Tanzania. Wewe mheshimiwa, wewe kiongozi, wewe kigogo, na nyie matajiri wawekezaji mnaomiliki kampuni za mabasi, kampuni za malori, pia na nyie mnahitaji rasilimali watu ili uwekezaji wenu uendelee kudumu. Je, mnawalipaje hao watu ambao wanawaendeshea magari yenu? Je, malipo yanaendana na kile wanachokifanya? Msichokijua, hata sisi pia tuna familia zinatutegemea. Hata sisi pia tunapenda sana watoto wetu wapande magari ya njano. Tunatamani sana watoto wetu wasome nje ya nchi kama alivyokuwa kwenu, ila si kwa mshahara wa 200,000 3. Da, inaumiza sana. Kwa wanangu tunaoenda Kongo Kolwezi kwa kina Max pia Mzengeli, mileage tunayopewa tukisema tumpe mheshimiwa mmoja pale bungeni, hata Tunduma hatoboi. Ninachokiamini mimi kuwa katika nchi yangu ya Tanzania hakuna bodaboda hata mmoja anayemiliki kampuni ya malori wala mamalishe yeyote anayemiliki kampuni ya mabasi, kwa maana magari yote ni ya kwenu. Ombi langu kwenu, tutazameni na sisi madereva wenu, maana hali ni mbaya sana. Unatoka Dar umepakia sumu unaenda Kongo, unabishana na mwanajeshi mwenye bunduki, huku wewe mkononi una passport tu. Unarudi Tanzania unalipwa mshahara wa 200,000 3. Da, inaumiza sana. Nimeiona klipu ya rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anasema kuwa dereva ongezewe vigezo vigumu ili kuwa dereva. Sawa, sisi hatujakataa, ila kaa chini na madereva wako nchi nzima uwasikilize kwanza. Je, kazi wanaoifanya na malipo yao vinaendana? Je, wana mikataba ya kazi? Je, wana NSSF? Je, wana bima ya afya? Sio unawasubiri mpaka wapate ajali mseme madereva hawajitambui. Ninaposema kwamba mshahara mnaotulipa ni mdogo, sina maana kwamba mtulipe milioni 5 wala milioni 3, hapana. Maana pesa haijawahi kumtosha mtu. Ndo maana Bakhresa pamoja na utajiri aliyokuwa nao bado anauza lambalamba Buguruni. Ila ifike hatua mumuogopeni Mungu, kwani hawa matajiri wanaolipa vizuri madereva wao wanapakia nini tofauti na sisi? Mbona wote tunabeba mzigo mmoja? Wanangu wa Vikram, najua hali ni mbaya sana, ila tupigeni kazi ndugu zangu.
Swift Motors na Transcargo, pigeni kazi. Wazee wangu wa TRH, kazi iendelee. Wanangu wa GSM, pigeni kazi wanangu. Na matenki Mount Meru, Asas Mnyama na Has Chuchu, pigeni kazi wanangu. Kipindi sisi tupo Kongo kwenye foleni ya whisky vumbi kuitafuta 200. Kipindi sisi tukikesha kwenye foleni ya kuvuka boda kutoka Tunduma kuitafuta Nakonde Zambia. Ndio kipindi serikali yetu inakesha kwenye media ikihalalisha kuwa singeli ndio mziki bora na unafaa kuliwakilisha taifa.